Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka Simba ni kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wakubwa, wachezaji ambao watakuja kuisaidia Simba kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni hatua ya makundi. Ifahamike tumeshuhudia mchezaji machachari kama inavyoonekana katika video yetu, ni mchezaji Junior Lokosa akiwa amefika airport za Kitanzania kwa ajili ya kwenda kusaini ule mkataba ambao waliweza kukubaliana na klabu ya soka Simba, ambapo Junior Lokosa kutokea Nigeria, mchezaji ambaye ana rekodi za aina yake, ambapo tunaona alishawahi kuitumikia Esperance ya Tunisia, ambapo aliweza kucheza michezo kadhaa katika klabu hiyo. Vile vile aliweza kucheza michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wameweza kumsajili Junior Lokosa kwa mkataba wa miezi 6 na ataitumikia Simba ikiwa ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika na duniani, kwa sababu Simba tageti yao katika msimu ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wana jambo lao msimu huu. Kama unaiunga Simba mkono, basi gonga like hapo chini ili tuende sawa. Ifahamike Junior Lokosa ameweza kuwasili katika viunga vya Dar es Salaam siku ya leo majira ya saa 10:30 akitokea katika nchi ya Nigeria, na atasaini mkataba wa miezi 6 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaona mapokezi yake basi ameweza kupokelewa na mashabiki wa Simba wachache kama inavyoonekana katika video yetu. Na ifahamike Junior Lokosa mwenye umri wa miaka 27 alishawahi kuitumikia Esperance ya Tunisia na alishawahi kucheza timu ya taifa ya Nigeria mechi moja. Ni ngumu sana kumshuhudia mtu akicheza katika timu ya Nigeria kwa sababu timu ya Nigeria ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia Simba katika usajili wao huu siku ya leo wameweza kuthibitisha kumleta Junior Lokosa, na Junior Lokosa ataanza kucheza katika mashindano ya Simba Super Cup, ambapo mashindano haya yanatarajiwa kutimua vumbi tarehe 27, ambapo Simba wataanza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudani, kisha siku ya Jumapili watamalizia mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo tunaona Simba wanajiandaa vizuri kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wameweza kuthibitisha katika mashindano hayo ambayo ni siku ya Jumatano, basi wataweza kufanya utambulisho wa wachezaji wao wapya akiwepo Boxer Jikanji ambaye bado mpaka sasa hivi hajafika katika nchi ya Tanzania, ambapo huyo anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Lakini siku ya leo Junior Lokosa ameweza kuwasili kwa ajili ya kwenda kusaini ile mikataba sasa na klabu ya soka Simba. Kama kawaida Simba basi tunaona ni moja kati ya klabu kubwa na wanakuwa mpaka sasa hivi wamefanya usajili wa wachezaji wanne. Mmoja wapo ni Perfect Chikwende ambaye aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Tadeo Lwanga anacheza nafasi ya kiungo mkabaji raia wa Uganda, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Vile vile bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa, na tunafahamu JR kama tunavyoshuhudia kina Neymar JR, basi moto wao ni hatari tupu. Na unavyoambiwa mchezaji huyu ni moto wa kuotea mbali, rekodi zake zinambeba, huenda akaisaidia Simba Sports Club kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu tutashuhudia Simba wakitangaza kikosi cha klabu bingwa, vile vile Simba watatangaza kikosi cha ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia Simba wana kikosi kipana, na tunaona Junior Lokosa yeye amesajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, atasaidiana kina Meddie Kagere, wakina John Bocco na Chris Kope Mugalu. Lakini kwa upande mwingine tutamshuhudia baadhi ya wachezaji wapya wa klabu ya soka Simba wakienda kucheza katika klabu bingwa barani Afrika. Tadeo Lwanga ni miongoni mwa viungo ambao wataenda kucheza klabu bingwa barani Afrika na sio ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Perfect Chikwende, yeye atacheza ligi kuu tu, hatoruhusiwa kucheza klabu bingwa barani Afrika kwa sababu alishaitumikia timu ya Platinum ya Zimbabwe, ambapo ndipo Simba walipomwona mchezaji huyu na kumnunua. Lakini habari njema, Perfect Chikwende yeye atacheza ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni story ambayo tumekuletea kuhusiana na mchezaji Junior Lokosa kutua katika klabu ya soka ya Simba. Je, tuambie kwa upande wako wewe unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Bila kusahau kusema katika mastreka wanne sasa, Junior Lokosa, John Bocco pamoja na Chris Mugalu na Meddie Kagere. Je, ni striker yupi anastahili kuanza katika kikosi tishio cha kwanza cha Simba Sports Club? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.